Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea karibu yako ni kutoka kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo leo tena imeendelea kwa michezo kadha wa kadha, lakini mechi ambayo ilikuwa ikitazamwa na Watanzania wengi ni kutokea kule mkoani Mwanza katika dimba la CCM Kirumba, ambapo Pamba Jiji Football Club waliokaribisha ni Yanga Sports Club, na mchezo huo kuweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na alama tatu na magoli matatu katika dimba la CCM Kirumba, magoli hayo yakifungwa na wachezaji wafuatao. Kunako dakika ya 28 ya mchezo, mchezaji ambaye anakula mbavu ya kushoto katika kikosi cha Young African ambaye anafahamika kwa jina la Shedrack Boka aliweza kupiga free kick bora ambayo iliweza kumshinda mlinda mlango wa Pamba Jiji Amos Yona. Na kipindi cha pili kilipoanza, Young African walirudi na kasi ile ile. Dakika ya 75 ya mchezo, Stephane Aziz Ki akifunga goli kwa kichwa, zikipishana dakika mbili tu, dakika Stephane Aziz Ki huyo huyo aliweza kuiandikia klabu yake ya Young African bao la pili kwake, lakini bao la tatu katika mchezo huo ambao umemalizika kwa Yanga kuibuka na pointi tatu muhimu, lakini pia na magoli matatu katika mchezo huo. Mara baada ya mchezo huo, watu wengi wameweza kuongea mengi kuhusiana na mchezo huo kumalizika, ambapo ikumbukwe mchezo unaofuata kwa Young African ni dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club. Ndugu Haji Sunday Manara naye ameweza kufunguka kunako mitandao yake ya kijamii kuelezea mchezo huo dhidi ya Pamba Jiji Football Club, akiandika kwa kuanza hivi: alhamdulillah. Kwanza akianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Harusi inaendelea kujibu mashallah, akimzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye amefunga magoli mawili katika mchezo huu wa leo. Thanks wachezaji na benchi la ufundi. Asanteni wachezaji na benchi la ufundi, mmetuanzishia Ramadhani vizuri na mmetoa weekend nzuri kwetu. Akaweka emoji ya fire fire kwamba Yanga ni ya moto. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa kauli hii ya afisa habari aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young African ndugu Haji Sunday Manara? Nashuka hapo eneo la kutoa maoni na mjibu ndugu Haji Sunday Manara, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.